Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki wewe ambao unatusikia, wewe ambao unatutazama na wewe ambao unaendelea kufuatilia vipindi vyetu. May the Lord bless you sana. Tunashukuru wale ambao mna comment, wale ambao mna like, wale ambao mna share. Mungu awabariki. Na wale mnayouliza maswali, hatujawasahau. Tunashukuru sana sababu demo mnavyouliza maswali, demo mnavyotusaidia sana kulisoma neno la Mungu na kutafuta sana Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yetu. So Mungu akubariki sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuliongea neno la Bwana. Kumbuka hiki ni kipindi cha meza ya maarifa ya neno la Mungu. Meza ya maarifa ya neno la Mungu. Lakini leo tunazungumzia topic inayosema kinachotendeka unapoomba. Hii ni part B, lakini kuna part A tuliyoizungumzia. Na kama hujasikia part A, naweza kukutuma katika mitandao yetu, Facebook iko na YouTube pia iko. Andika Grace Church Muji, Grace Church Muji utatupata. Na kuna mambo mengi tu utajifunza kwa ajili ya neno la Mungu na itakayokusaidia katika safari ya Ukristo, na Mungu atatukuzwa sana. So leo niruhusu nikwambie hivi, wakati tulikuwa hapa tuliangalia wakati tunaomba ni nini ambayo inatendeka. Tukazungumza namba 1, unapoomba Mungu anakupa majibu. Hiyo ndio tulizungumza. Tunapoomba Mungu anakupa majibu. Na tukaangalia njia kadha wa kadha ambazo Mungu anatumia kujibu maombi yako. So tukawa tunaangalia njia namba 1, Mungu anapokujibu anakujibu kwa njia hii. Anakujibu kwa kukupa wazo. Tulisema hiyo, anakujibu kwa kukupa wazo. Lakini pia tukaangalia wazo la ibilisi na wazo la kiungu. Sababu katika Mungu kukujibu akikupa wazo, elewa na usisahau, shetani pia ana uwezo wa kukupa wazo. So utajuaje wazo la Mungu na wazo la shetani? Tuliyazungumza hapo katika part A, kama hujaangalia unaweza pitia na itakusaidia. Lakini namba 2 tukasema Mungu anakujibu kwa njia hii, anakujibu kwa njia ya kukupa andiko. Mungu anakujibu kwa njia ya kukupa andiko. Lakini namba 3 tukazungumza ya kwamba Mungu anakujibu kwa njia ya kukupa watu, atakuletea watu. Mungu atakuletea watu ambaye hao watu wamebeba jibu la maombi yako. Lakini namba 4 tukasema Mungu anakujibu kwa kukupa mulango. So tulizungumzia milango aina mbili. Tukazungumza mulango unayokutoa katika changamoto na mulango unayokuingiza katika baraka yako. Sasa leo nataka niruhusu tuweze kupiga hatua nyingine katika somo hili, tuangalie ni kitu gani cha pili kinatendeka unapoomba. Namba 2, unapoomba, Mungu wakati wowote tunapoomba, elewa jambo hili ni very sensitive sana, sababu Wakristo wengi wakati tunaomba kuna mambo hatuyaelewi. Maombi yanakuleta karibu na Mungu. Wakati tunaomba, maombi yanakuleta karibu na Mungu. Maombi yanakuleta karibu na Mungu. So wakati wote unaomba, elewa ya kwamba ni platform Mungu anaitumia. Maombi ni platform Mungu anaitumia kuleta karibu mtakatifu na yeye. Maombi ni platform Mungu anaitumia kuleta mtakatifu in the presence of God. So wakati tunaomba, Mungu anatumia maombi hayo kukuleta karibu na yeye katika jina la Yesu. Lakini zingatia mambo haya mawili, zingatia mambo haya mawili. Ukaribu wako na Mungu inategemea uwepesi wako wa kuomba. Narudia tena, ukaribu wako wa maombi itategemea uwepesi wako wa kuomba. Uzito wako katika maombi, uelewe ya kwamba ndiyo umbali wako na Mungu. Narudia hii sentensi. Ukaribu wako na Mungu inategemea uwepesi wako wa kuomba. Uzito wako katika maombi ndiyo umbali wako na Mungu. Sasa tunapoomba, Mungu anatumia yale maombi kutuleta karibu na yeye. Angalia kitabu ya Yakobo, James chapter 4 verse 8. James chapter 4 verse 8. Neno la Mungu linasema, anasema mukaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi.
Narudia, mukaribieni Mungu naye Mungu atakuja karibu nanyi. Mukaribieni Mungu naye Mungu atakuja karibu nanyi. Mukaribieni Mungu naye Mungu atakuja karibu nanyi. Lakini version nyingine inasema hivi, mukaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Unaona, ile ya kwanza inasema naye Mungu atakuja karibu nanyi wakati tutamkaribia. Lakini hii nayo inasema ya kwamba naye Mungu atawakaribia ninyi. Ili Mungu akukaribie, ili Mungu akuje mahali upo, ni lazima wewe umukaribie kwanza. Sasa swali ni, tunamkaribiaje Mungu? Tunamkaribiaje Mungu? Number one, tunamkaribia Mungu kupitia njia ya maombi. Tunamkaribia Mungu kupitia njia ya maombi. Sasa wakati tunaomba, maombi inakuwa platform ya kutuleta karibu na Mungu, sababu wewe unasongea na Mungu anasongea. Inamaanisha kinachomvuta Mungu in other word ni maombi. Sasa tunamkaribia Mungu kupitia maombi. Lakini namba 2, tunamkaribia Mungu kwa njia gani, Pastor? Namba 2 ni kwa njia ya kusoma neno la Mungu na kuliweka ndani ya mioyo yetu. Tunamkaribia Mungu kwa njia ya kusoma neno lake na kuliweka ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu gani? Katika John anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Inamaanisha unapolisoma neno, unapoliweka ndani ya moyo wako neno la Mungu, umemuweka Mungu katika maisha yako. Sasa kama Mungu ako ndani ya moyo wako, wewe na Mungu muko karibu. Lakini namba 3, tunamkaribiaje Mungu, Pastor? Ni kwa njia ya kutii na kuweka neno la Mungu katika matendo. Ni kwa njia ya kutii na kuliweka neno la Mungu katika matendo. John anasema ya kwamba musiwe wasikilizaji wa neno tu, bali muwe watiifu, muwe watendaji wa neno la Mungu. Sasa wakati tunalitii neno na kuliweka katika matendo neno la Mungu, hiyo ndiyo nafasi ambayo tunapewa ya kumkaribia Mungu. Na kama tunamkaribia Mungu, naye Mungu atatukaribia. Na kama tunamkaribia Mungu, naye Mungu atakuja mahali tupo. Inamaanisha tutakuwa pamoja naye katika jina la Yesu. Sema amen. Swali ni, najua unaweza niuliza, utajuaje uko karibu na Mungu au uko mbali na Mungu? Utajuaje uko karibu na Mungu au uko mbali na Mungu? Zingatia mambo haya, yatakusaidia. Sababu hiki ndicho kinaponza wana wa Mungu sana. Hatujiulizi maswali tunaposoma neno la Mungu. Hatutaki kujua kuhusu neno la Mungu. Ndiyo maana Mungu akachochea moyo wangu ya kwamba tuwe na kipindi hiki ambacho kinaitwa Meza ya Maarifa ya Neno la Mungu. Kwa sababu anasema watu wangu wanaangamia, sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawatoi sadaka, sio kwa sababu hatuingii makanisani, ni kwa sababu hatuna maarifa ya neno la Mungu. Sasa Mungu ametuleta hapa katika meza ya majadiliano ya maarifa ya neno la Mungu, uweze kupata chako, na wakati unakitumia kikutoe katika shida yako, wakati unakitumia kikutoe katika changamoto yako, sababu maarifa ya neno la Mungu inadhibiti enemy kutudanganya, kutenda kazi na mambo yake katika maisha yetu. Sababu tukiwa na maarifa tutamupinga. Enemy hapingwi na vifagio, enemy hapingwi na mahandikachifu, tunadanganywa. Anapingwa na maarifa ya neno la Mungu. Sema amen. So pastor, nitajuaje niko karibu na Mungu au niko mbali na Mungu? Zingatia mambo haya, yatakusaidia. Number 1, ili ujue uko karibu na Mungu au uko mbali na Mungu. Nataka tuanzie, nitajuaje niko karibu na Mungu? Nitajuaje niko karibu na Mungu? Halafu tuende, utajuaje uko mbali ya Mungu? Utajuaje uko karibu na Mungu? Namba 1 cha kukujuza uko karibu na Mungu ni hii: una furaha ambaye haipimiki. Utakuwa na furaha ambayo haipimiki. Utakuwa na furaha ambayo haielezeki. Utakuwa na furaha ambayo haitafsiriki. Ukitaka kujua uko karibu na Mungu, Wale walio karibu na Mungu wana furaha ambayo haipimiki, wana furaha ambayo haielezeki, wana furaha ambaye haitafsiriki. Sasa wakati wote unasikia kwamba furaha uliyo nayo si ya pesa ambayo umetumiwa kwa M-Pesa. Wakati wote unasikia una furaha, lakini furaha hiyo haitokani na habari boyfriend amekupea. Wakati una furaha ambayo ukilinganisha furaha hiyo sio mtihani wa shule ambayo imepita, uelewe ya kwamba hiyo furaha itakujuza ya kwamba wewe uko karibu na Mungu. Ni furaha ambayo inakuja from the presence of God. Jina la Bwana libarikiwe. Ona katika Zaburi 16, Zaburi 16:11, Zaburi 16 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, umenijulisha njia ya uzima, umenijulisha njia ya uzima, utanijaza na furaha mbele zako, utanijaza na furaha mbele zako. Ingine inasema ya kwamba in the presence of God there is full of joy. Hiyo ni Bible ya Kizungu. In the presence of God there is full of joy. Hii ya Kiswahili nayo anasema ya kwamba utanijaza furaha mbele yako. So long as you are in the presence of God, utaijua kwa ishara namba 1, utakuwa na amani yasiyoelezeka, utakuwa na amani yasiyotafsirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, utakuwa na furaha ambayo haitafsiriki na haielezeki. Sasa furaha ambayo hauna hela lakini una furaha moyoni, hauna kazi lakini una furaha moyoni, hauna mtoto ambao unatafuta mtoto but una furaha moyoni, haujapata ndoa lakini una furaha moyoni. Inamaanisha furaha hii hailetwi na mtoto, furaha hii hailetwi na hela, furaha hii hailetwi na kazi, furaha hii hailetwi na ndoa, but inatoka in the presence of God in the name of Jesus. Ni ombi la moyo wangu leo, Mungu akujaze furaha yake. Wengi tumejawa furaha ya kupata kazi, tumejawa furaha ya kupata pesa, tumejawa furaha ya kushinda loto. Hiyo yote ni sawa, lakini angalia yule ambaye anatembea na furaha kwa sababu amepata ndoa ama amepigiwa simu akaambiwa na boyfriend ya kwamba I love you, wakati hamwambii I love you, ile furaha inadisappear. Wakati kazi zinaisha, furaha inadisappear. Wakati ndoa inavunjika, furaha inadisappear. Sasa acha nikwambie, enemy ametengeneza furaha ya vitu ili watakatifu tupoteze furaha ambayo inatoka katika kiti, ambayo inatoka in the presence of God. Sasa anytime as a Christian unapoteza hii furaha inayotoka in the presence of God, furaha ya vitu haitakusustain, sababu vitu zinakuja na zinaenda. Inamaanisha utakuwa mtu wa kufurahi asubuhi na jioni unakasirika. But wale ambao tuna furaha inayotoka in the presence of God, unaweza furahi wakati boyfriend hajakwambia I love you. Unaweza furahi wakati hauna pesa kwa mfuko. Unaweza furahi wakati haujakula, kwa sababu hiyo furaha sio ya chakula, ni furaha inayotoka in the presence of God in the name of Jesus. Mungu akubariki sana na Mungu akujaze furaha inayotoka katika kiti cha enzi cha Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Namba 2, nitajuaje pasta niko karibu na Mungu? Nitajuaje pasta niko karibu na Mungu? Namba 2, utajua utakuwa na amani isiyo ya kawaida. Utajua ukiwa mbele za Mungu ama in the presence of God, utakuwa na amani isiyo ya kawaida. So anytime ambao unaamuka unasikia umefurahi, anytime ambao uko kazi unasikia tu kuna kafuraha kanaachiliwa moyoni, elewa ya kwamba uko karibu na Mungu, uko karibu na Mungu. Sasa in the presence of God panaachiliwa furaha, kuna furaha, kuna amani isiyoelezeka katika jina la Yesu. Utakuwa na amani. Inawezekana kuwa unapitia changamoto. Nimeiona hii, unapata mtu amefiwa, lakini wakati amefiwa unajipata ya kwamba huyu mtu ndiye anafariji wale ambao wanakuja kumfariji, ndiye anafariji wale ambao wanalia. Unajiuliza, yeye ndiye amemuua yule ambaye amekufa? Hapana, hajaua marehemu, but amekuwa connected na uwepo wa Bwana. Sasa uwepo wa Bwana ukaachilia amani ndani yake. Ndiyo wakati una uwezo wa kusimama kwa kile kinachokusumbua, unasimama kwa kile kinachokunyang'anya amani, but unajipata uko na amani, uko na furaha, kwa sababu uweponi mwa Bwana kuna amani na kuna furaha tele katika jina la Yesu. Wewe ambao unasumbuliwa, wewe ambao unapitia changamoto, wewe ambao unapitia matatizo, wewe ambao umenenewa uongo, wewe ambao umekejeliwa, wewe ambaye unapitia katika maisha ya aibu, ninaomba Bwana leo akuunganishe na uwepo wake, ili ndani ya uwepo wake upate amani yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa niruhusu tusome hili andiko katika 1 Samuel chapter 2 verse 1. 1 Samuel chapter 2 verse 1. Habari hii ni habari ya Hana. Hana alikuwa nani? Alikuwa tasa. Lakini Hana alikuwa mke wa kwanza. Wakamuleta Penina kuwa mke wa pili. Penina anazaa, Hana hazai. Mume wake anampenda Hana, lakini kwa sababu anatafuta watoto imebidi aoe mke wa pili. Sasa Hana na Penina, angalia maisha wanayaishi. Penina anakejeli Hana day by day, akimwambia wewe hauzai, ulikuja kujaza choo, si ndio wanatuambia? Lakini angalia Hana day by day ako mbele ya Bwana, anamulilia Bwana na kumwomba Bwana. Sasa angalia hii chapter 2 verse 1. Anaomba nini? Ni maombi ya Hana. Ona jinsi anaomba. Anasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, moyo wangu wamshangilia Bwana. Uliza swali Hana, why unamshangilia Bwana? Umepata mtoto? Hapana. Hii shangwe inatoka wapi ndani ya moyo wa Hana? Ni kwa sababu Hana ameunganika na Mungu. Hana ameunganika na the presence of God. Sasa ile presence of God imetengeneza shangwe, imetengeneza amani, imetengeneza furaha ndani ya maisha yake. Ndio wakati unafika level unasahau kile unachokipitia, unajisahau ya kwamba we ni mgonjwa, unajisahau ya kwamba umefukuzwa kazi, unajisahau ya kwamba nyumbani hakuna chakula, but ndani ya barabara unaimba wimbo za tensi za kumshangilia Bwana, za kumtukuza Bwana, za kumsifu Bwana, hadi watu wanakuangalia jinsi unavyorukaruka kanisani. Una rongi yenye imeraruka chini, una shati yenye imeraruka hapa juu, lakini bado unarukaruka kanisani hadi watu hawakuelewi. My brother, my sisters, hawatakuelewa kwa sababu watu wamezoea kinachowapea furaha, kinachowapea amani ni material things. But wale ambao tumeaccess the presence of God, tumeaccess moyo wa Mungu, na moyo wa Mungu unatupa amani ambayo haielezeki, unatupa furaha ambayo haitafsiriki katika jina la Yesu. Hana akaimba, anasema ya kwamba moyo wangu unamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Oh my God, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wa Bwana. Hana hafurahii mtoto, anafurahia wokovu wa Bwana. Anafurahia wokovu wa Bwana kwa sababu gani? Kupitia maombi imemsongesha karibu na Mungu. Ile kusonga karibu na Mungu, akawa connected na the presence of God. Sasa the presence of God imetengeneza shangwe ndani ya moyo wake. Ndani ya tasa kuna shangwe, ndani ya tasa kuna furaha. Na anasema sifurahi kwa sababu ya mtoto, mtoto sina, but ninafurahia Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana leo akujaze furaha yake katika jina la Yesu. Mungu akujaze furaha yake. Lakini jambo la tatu ni hili. Nitajuaje niko karibu na Mungu, Pastor? Jambo la tatu ni hili. Utakuwa na uhakika na ujasiri wa maisha ya baadaye. Nitajuaje, Pastor, niko karibu na Mungu? Ukiwa karibu na Mungu utakuwa na uhakika, utakuwa na ujasiri wa maisha ya baadaye. So ninaweza kukucheka wewe ambayo leo eti boyfriend amekukataa na unajitia kitanzi. My dear, haujakuwa karibu na Mungu. Walio karibu na Mungu wamekuwa pateka na the presence of God. Sasa wana uhakika, wana ujasiri ya maisha yao ya baadaye. Naweza kushangaa wakati kazi imeisha na baadaye unakunywa sumu. Siyo kazi nafanya uishi, ulikuwepo kabla ya kazi. Siyo ndoa inafanya uishi, ulikuwepo kabla ya ndoa. Oh my God. Sio watoto wanafanya uwe mama, ulikuwepo kabla ya watoto. Oh my God. Sio pesa zinafanya mimi niwe mubarikiwa, mimi nipo kabla ya pesa, na pesa hazikuji kunifanya yule niliye. Hapana, mimi niko jinsi nilivyo without money.
Niko jinsi niko nilivyo without ndoa, niko jinsi nilivyo without kazi, niko jinsi nilivyo without sifa ya wanadamu. Inamaanisha sifa ya wanadamu hainifanyi kuwa yule niliye. Kuwa na pesa nyingi hainifanyi yule niliye. Mimi niko jinsi nilivyo without pesa. Sasa kukosa pesa haiwezi fanya nijitie kitanzi. Oh my God. Kuona ndoa imevunjika haiwezi fanya nijitie kitanzi. Hapana. Sasa wale ambaye tuko karibu na Mungu, utajua kwa ujasiri, utajua wakati uko na ujasiri ndani yako, lakini una uhakika ya maisha yako ya baadaye. Sema amen. Angalia 1 John chapter 5 verse 14 to 15. 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Sema amen. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Hii ujasiri tulio nao ni gani na tunaipataje? Ona jinsi anatuambia. Huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Kwake nani? Kristo, sio kwa gari. Kwake nani? Kristo, sio kwa nyumba. Kwake nani? Kristo, sio kwa kazi. Kwake nani? Kristo, sio kwa boyfriend. Kwake nani? Kristo, sio kwa pesa. Ujasiri wetu unatoka ndani ya Kristo. Sasa wewe uliye na ujasiri kwa sababu ya pesa, nimeona mtu akipata 10,000, unaona nakuja amefura kwa barabara, na baadaye anakuambia ninaweza nikakugonga na baadaye nikulipe. Hiyo ni ujasiri 10,000. Muangalie baada ya siku mbili ile 10,000 iishe, anakuja ni kama kakuku kamenyeshewa, ni kama baruni imeisha hewa. Kwa sababu gani? Ujasiri wake ilikuwa ya 10,000 na 10K imeisha. Lakini wale tulio na ujasiri ndani ya Kristo, kuanzia Januari mpaka Disemba, ujasiri wetu haipungui. Kinachoweza tu kupunguza ujasiri wetu ni wakati tumekuwa disconnected na huyu Kristo, tumekuwa disconnected na the presence yake. But as long as we are connected with Christ, we are connected with his presence, tuna ujasiri day by day. Anasema hii ndio ujasiri tulio nao ndani yake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Oh my God. Ujasiri wetu ni ndani ya Kristo, ni ya kwamba tunapoomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Oh my God, sema amen. Verse 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba. Na watakatifu tuseme amen. Kama tunajua ya kwamba natusikia, tuelewe ya kwamba tuna zile haja ambazo tumemuomba. Sasa hii ndiyo kitu inatupa ujasiri. Hii ndiyo kitu inatupa ujasiri, inatupa uwezo wa kusema ya kwamba kesho yangu ni nzuri kuliko leo yangu. Kesho yangu ni ya baraka kuliko leo yangu. Kesho yangu ni ya kicheko kuliko leo yangu. Kesho yangu ni ya furaha kuliko leo yangu. Ndiyo maana leo unaweza kunichukua jinsi ambavyo unanichukua, but nitakwambia hii ni sababu ya muda tu. Give me time, you will see. Mubarikiwa ambao nasikia utamuelewa yeye ni nani, kwa sababu neno la Mungu linatuahidi tunatoka from the glory to glory. Inamaanisha day by day tunapandishwa ngazi ya utukufu. Sasa demoni inaendelea kupata hilo neno, linanipea tumaini, linanipea ujasiri na confidence ya kesho yangu katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo kitu ambaye hatukuelewa wakati Ayubu anasema ya kwamba baada ya kupata taarifa ya watoto wake kufa, taarifa ya mifugo yake kuibiwa, taarifa ambayo aliipata ya vitu vyake kuangamia, ona kitu anakama hapo nacho, anakama hapo na sentence moja ya kwamba I know my Redeemer anaishi. Oh my God. Angalia mtu watoto 7 wamekufa. Imagine, anasema ya kwamba I know my Redeemer anaishi. Inamaanisha furaha ya Ayubu haikukuwa ndani ya watoto. Ujasiri wa Ayubu haukukuwa ndani wa mifugo. Ujasiri wa Ayubu haikukuwa ndani ya mali nyingi alizo nazo, but furaha yake, amani yake, ujasiri wake ulikuwa ndani ya Kristo Yesu. In other words, alitaka kumaanisha so long as Jesus anaishi, hata watoto wangu wataishi.
As long as Jesus anaishi, mali na utajiri nitazipata katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana akujaze neno hili kwa jina la Yesu. Uwe na ujasiri ya maisha ya baadaye. Inatendekaje? Wakati tuko connected na Mungu, wakati tuko karibu na Mungu. Tunakuwa karibu na Mungu kwa njia gani? Kupitia maombi, kupitia neno lake na kupitia kulitenda lile neno ambalo tumelipokea katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo lingine linalotufahamisha ya kwamba tuko karibu na Mungu ni hili. Utajuaje uko karibu na Mungu? Utajua uko karibu na Mungu kwa jambo hili. Utapata neema ya kushughulikia mahitaji yako. Wale ambao wako karibu na Mungu wameunganika na neema ya Mungu inayoshughulikia uhitaji wao. Wameunganika na neema ya Mungu inayoshughulikia uhitaji wao. Sasa ukitaka kujua uko karibu na Mungu, jipime kwa mahitaji uliyo nayo. Je, yanashughulikiwa? Ukiona unatoa jasho, unapiga, ukipiga pande hii na pande hii, wengine lazima tudanganye ndiyo mahitaji yetu yashughulikiwe. Imagine tu kuomba ruhusa kazini ya siku mbili, lazima uue mjomba. Uende ukisema mjomba amekufa, wa wapi? Wa Tanzania. So ninaomba mnipe likizo. Imagine. Ili upumzike tu, lazima uue nyanya. Sasa wengine mumeua wazazi, mukaua wajomba, mumeua mandugu na wadada. I don't next utaua nani? Ukiona vitu kama hizo zinafanyika, uko mbali ya Mungu. Wale walio karibu na Mungu wana neema ya kushughulikia mahitaji yao. Ni mtu anaweza kuja sinziari kwa manager akamwambia, nasikia mwili ni kama imechoka, nilikuwa naomba tu kwa hiari yako unipe siku moja wala mbili nipumzishe mwili. Unaona tu manager bila kufunga macho anakwambia nimekupea siku moja ama nimekupea hizo siku mbili, enda upumzike, utakuja. Ni watu ambao wanatembea na neema ya kushughulikia mahitaji yao. Lakini wewe ili upate deni kwa duka unawaambia eti oh, nimesahau simu nyumbani, nipe, nikienda nipate simu nitakutumia. Na unajua ni uongo, ili tu upate deni ya 200 kwa duka. Watakatifu, wale ambao tuko karibu na Mungu, tuna neema ya kushughulikia mahitaji yetu. Tuna neema ya kushughulikia mahitaji yetu. Angalia Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. Sema amen. Neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unaona? Tukikaribia kiti cha rehema. Kiti cha rehema ni wakati tunakaribia Kristo. Ni wakati tunakaribia Kristo. Ni wakati tuko connected na the presence of God. Anasema sasa tukiwa connected na the presence of God, tukiwa karibu na Kristo, anasema tunapata rehema. Lakini namba 2, tunapata neema ya kushughulikia mahitaji yetu katika jina la Yesu. Ninakuombea leo Mungu akuweke karibu na yeye. The presence of God imanifeste katika maisha yako ili upate neema ya kushughulikia mahitaji yako. Unaweza kuwa mgonjwa, kuna neema ya kukuponya. Unaweza kuwa na madeni, kuna neema ya kukutoa katika uhitaji. Unaweza kuwa unatafuta kazi, kuna neema ya kukufungulia mlango wa kazi. Unaweza kuwa unatafuta ndoa, kuna neema ya kukufungulia mlango wa ndoa. Unaweza kuwa unatafuta watoto, wenda wewe ni tasa. Nimekuja kukwambia leo, hakuna tasa tumesoma kwa Biblia isipokuwa ni yule mke wa Daudi aliyekejeli Daudi, naye hakuwa tasa kikawaida, alipanishiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Alikejeli mpako mafuta wa Mungu wakati anamuabudu Bwana, na Mungu akamupanisha. But kwa Bible yote hatuoni tasa. Wanaweza kuwa tasa miaka 10, but watazaa. Wanaweza kuwa tasa miaka 20, but watazaa. Na wewe ninakuunganisha na neema hii. Ishughulikie mahitaji yako katika jina la Yesu. Ishughulikie uhitaji wako wa ndoa. Neema hii ishughulikie mahitaji yako katika jina la Yesu. Ishughulikie mahitaji yako ya kazini. Ishughulikie mahitaji yako ya watoto. Ishughulikie school fees zako katika jina la Yesu. Neema hii ina uwezo wa kushughulikia kila kitu unachokitafuta kwa wakati huu na wakati wa baadaye katika jina la Yesu. Sasa wakati tunaomba, maombi yanatuleta karibu na Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo nimekwambia yatakujuza ya kwamba uko karibu na Mungu. Lakini yale yatakaye kuonyesha ya kwamba uko mbali na Mungu ni kinyume cha haya maini. Inamaanisha hautakuwa na furaha ukiwa mbali na Mungu.
Ukiwa mbali na Mungu, ishara yake ni kukosa furaha. Ukiwa mbali na Mungu, ishara yake ni kukosa amani. Ukiwa mbali ya Mungu, ishara yake ni kukosa tumaini na ujasiri ya maisha yako ya baadaye. Ndio wakati ambao unatembea ni kama unakufa leo, unatembea ni kama unakufa kesho. Uelewe ya kwamba uko mbali na Mungu. Ukiwa mbali na Mungu, hautapata neema ya kushughulikia maisha yako. Kila kitu utakishughulikia kwa jasho yako. Kila kitu kitafanyika kwa kujitetea kwako. Kila kitu kitafanyika kwa mshahara wako. Ukiona mwana wa Mungu naishi kwa mshahara, hakuna kamiujiza kando na mshahara, uelewe uko mbali ya uwepo wa Bwana. Ukiona mwana wa Mungu unaishi kwa jasho yako, hakuna kamiujiza mbali na jasho yako, elewa uko mbali na neema ya Mungu. Ukiona mwana wa Mungu unaishi kwa kujitetea, hakuna hata mtu anaweza inuka aseme na mjua huyu, elewa uko mbali ya neema ya Mungu. So Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tunawapenda na tunawaombea. Baba, katika jina la Yesu tunabariki yule yote ambaye alikuwa akitusikiza, akitutazama mahali popote alipo. Tunatangaza neema yako ya maombi iwe juu yao, neema ya kulisoma neno iwe juu yake, neema ya kutenda sawasawa na neno la Bwana iwe juu yake katika jina la Yesu. Unasema kupitia hayo tutakuwa karibu na wewe, tukiwa karibu na wewe tutaunganika na your presence my Father. Ninatangaza kwa jina la Yesu waunganike na neema ya kuwatendea, ya kuwapa mahitaji yao katika jina la Yesu. Wagonjwa tunatangaza uponyaji. Wale ambao mnatafuta kazi, milango ya kazi ifunguke kwenu katika jina la Yesu. Wale ambao mnatafuta watoto, tunaomba tumbo zenu zifunguliwe katika jina la Yesu. Wale ambao mnapitia changamoto tofauti, ninaomba Bwana awape amani na awape neema ya kutatua changamoto zenu katika jina la Yesu. May the Lord bless you in the name of Jesus. Shalom, shalom.